Binti ndio mumeua mara ya kwanza.
Umeua ngapi?
Umeshaua watu wangapi?
Ngoja kesho wange aje hapa.
Mwanangu wa kwanza.
Tutapenda.
Hmm?
Umeshaua, kuna historia yako bwana, ipo historia yako.
Na miaka mingapi? Na miaka 34.
Eh?
34.
Eh?
34.
Waliye kutuma huyo unayemsema huyo anakaa wapi?
Huyo yuko wapi?
Huyo jamaa anakaa Segerea. Mimi nilikuwa nafanya kazi Alibushi. Anakuja pale Alibushi. Na alikuwa ni mteja pale Alibushi. Anakuja sana Alibushi.
Anaitwa nani aliyekutuma?
Abduli.
Abduli. Ndio anayekutuma kuua. Alikupa bei gani?
Tuliona milioni 1,700,000.
Milioni 1,700,000. Akakupa bei gani ya kutanguliza?
Tanguliza akanipa milioni 1,200,000.
Milioni 1,200,000. Kwa hiyo kabaki 500,000. Na hiyo 500,000 kasha kulipa bado?
500,000 ilikuwa hajanipa.
Bado eh? Alikuwa ameahidi kukupa lini?
Kuna story ikitrend katika mitandao ya kijamii, most especially hiyo video ambayo unaiona sasa hivi kwenye screen yako imekuwa ikitrend sana katika page tofauti tofauti katika mtandao wa Instagram kule, ambaye huyo kijana ametuhumiwa kuwa ni muuaji wa Barke. Umeona sasa tukio hilo la uuaji lilitokea siku ya Januari mosi mwaka 2022 pande za Tabata Segerea kwenye nyumba ya kulala wageni maarufu kama guest iitwayo Maridadi, ambapo tarehe hiyo mtuhumiwa wa kwanza mwanaume ambaye anajulikana kwa jina la John Cena Bouncer mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Segerea Calabash Pub, alifanya mipango ya mapenzi na mwanamke aliyemuua baada ya kula njama na mtuhumiwa mwingine wa pili aliyekamatwa, mwanaume anaitwa White mwenye umri wa miaka 33 ambaye ni mfanyabiashara wa lori la kuzolea taka mkazi wa Tabata Segerea. Sasa mwanamke huyo alikabwa shingo mpaka kupoteza maisha akiwa katika nyumba hiyo ya kulala wageni. Bouncer alikodiwa na White kwa malipo ya shilingi milioni 1.7 ambaye ikiwa sawa na milioni 1,700,000 ili amnyonge na baadaye aende kumuua mwanamke huyo kwa madai kuwa White anamgharamia sana na kumpangishia nyumba, lakini mwanamke huyo ana wanaume wengi. Sasa Bouncer amekiri kupewa shilingi milioni 1.2 ambaye ni sawa na milioni 1,200,000 kwa nyakati tofauti tofauti kabla ya kutekeleza mauaji hayo, na kwamba alikuwa bado anadai shilingi 500,000 kwa White kwa mauaji ya mwanamke huyo. Uchunguzi wa tukio hilo unakamilishwa na utafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Of course hii ni habari ambayo imekuwa kubwa katika mitandao ya kijamii, watu wengi wakiwa wanahusiwa sasa wadada wa mjini, watu ambao wamekuwa wakipendelea sana kudanga kuhusiana na issue kama hizi. Umeona imetrend sana katika mitandao ya kijamii. Sasa kama unavyosikiliza hiyo video, huyo kaka baada ya kukamatwa alihojiwa kwamba hii ni mara ya ngapi unaua, kwa sababu mtu ambaye anapewa tenda ya kuua basi anajulikanaga kwamba yeye ndio shughuli zake hizo za kumuua mtu, lakini amesema kwamba yeye ni mara moja, hii ni mara yake ya kwanza ambaye amekamatwa akifanya hayo mauaji. Lakini kuna baadhi ya ripoti ambazo zimetolewa kwamba ana kesi nyingi tofauti tofauti katika vituo tofauti tofauti vya polisi. Umeona bana. So una comment kitu gani? Unatoa wazo gani kuhusiana na hii issue ambayo ilivyotokea na mijadala ambayo imeendelea katika mitandao ya kijamii? Yes, usisahau kudropisha comment yako hapo chini katika peji zetu za Instagram pamoja na Facebook, kote tunajulikana kule kama Bongo Plus, and of course me myself and I name is Zakusha de la.